Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online, na kwa tumekutana kwa taarifa zote ambazo hatundi kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Bilevo Baba Levo. Baba Levo dada yake amefunga ndoa, dada yake ameolewa, na yeye pia alikuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuhudhuria. Umeweza kuhudhuria dada yake alipokuwa akifunga ndoa, anaolewa, na ameamua kutoa zawadi. Ametoa, anasema ametoa pesa nyingi kweli kweli, lakini ukihesabu pale hizo pesa ni kama labda zikafika hata 400,000 hivi 300,000 ambazo katoa. Lakini sio mbaya kwa sababu kafanya kitu kizuri sana kutokea kwenye shughuli ya dada yake, lakini pia akatoa zawadi. Hongera sana Bilevo Ba, na yeye pia ameweza kufurahi kweli kweli. Amesema kwamba kikubwa katika maisha ya sasa ukipata mwanaume ambaye ataamua kukustiri, akaamua kukuoa, basi shukuru sana, kwa sababu siku hizi waoaji hawapo. Wengi wao tu ni kutumiana. Ukiangalia sasa hivi watu ambao kwenye mahusiano unakuta shakuwa na mahusiano mengi, afu yale mahusiano yote walikuwa wanaidiana kuoana kuoana, lakini yanaisha tu. Unashangaa tu yameisha from nowhere, yamekata kabisa, afu maisha mengine yanaendelea. Unapata ndio mshikaji mwingine mnadumu hivyo, mnaidiana kuoana na kupenda hivyo, wewe ndo mke wangu hivyo, mnaitana mume wangu, my hubby, my nini, mwisho wa siku tena yanaisha. Kwa siku hizi mahusiano bana yako hivyo, inafikia mpaka hatua mtu anakata tamaa kuwa kwenye mahusiano tena, kwa sababu ashakuwa na wanawake wengi au ashakuwa na wanaume wengi, halafu wote story ni zile zile. Sasa utamwaminije yule ambaye anakuja ambaye ana nia ya kweli ya kutaka kukuoa? Kwa maanake hapo ukipata mtu ambaye atakuja straight na kuambia kwamba mimi nataka tufunge ndoa au nataka nikuoe uwe mke wangu, basi unafurahi kabisa sasa kwamba yes, Mwenyezi Mungu naona amenisaidia kwa hili. Sasa Baba Levo ameposti video hiyo na kusema kwamba hongera sana dada yangu, Mungu akujalie ndoa njema, Mungu akujalie ndoa njema. Wasema ndoa imefungiwa chumbani au ni macho yangu jamani mabovu. Wasema cha msingi mtu aolewe tu na haina ubaya. Ndo maneno ya Baba Levo, anasema kwamba bana kikubwa tu ni mwanamke aolewe. Mengine hatutaki kujua. Asema wewe warushie na wajomba zako, acha uboya. Kipindi Baba Levo anatoa pesa, wajomba akajitokeza akasema kwamba mjomba, basi na sisi tupatie basi hata kidogo. Mbona unampa tu dadako, na sisi tupatie kidogo pesa. Wasema wanaume, ngoja niwaibie siri leo. Wanawake wengi tunapenda sana wanaume wanaonukia, okay? Wasema kwamba unafurahia mdogo wako kwenda kuzagamuliwa, si ndio? Ya, sasa nini imeandikwa hiyo? Kwa lazima afurahie tu, aone tu ni sehemu ya maisha. Ndugu yake ameolewa, amemheshimisha. Kwa sababu kuliko ndugu yake aonekane ni mdangaji, ndugu yake aonekane anatembea na kila mwanaume, afu ajulikane ni dada yake na Baba Levo, itakuwa ni aibu kubwa zaidi. Lakini kama atakuwa ameheshimishwa, ameolewa, amefunga ndoa, basi kwake inakuwa ni furaha. Baba Levo anafurahia kweli kweli. Wasema kwamba mambo ya mizagamuo unayapenda kweli kweli, na wewe uoe sasa, mjinga mkubwa. Yeye yupo na Mama Ruby. Yupo na Mama Ruby, labda kufunga ndoa, lakini kwa kuwa na mke anaye. Sema tu hajahalalisha kidini, kufunga ndoa ndo kitu ambacho kinatakiwa kisheria zaidi, yani unakuwa umehalalishwa, wewe huyo ni mke wako. Kwa sababu Baba Levo akaozesha huko jamani, mambo ni mazuri. Hongera sana Baba Levo, wewe ndo kaka wa ukweli, umewaozesha na shemeji yako naona anakuhanya kweli kweli. Alikuwa anamuuliza shemeji yake, jina lako la umaarufu ni lipi? Maana sasa hivi unaenda kuwa star. Tutumie jina gani la umaarufu ili utakapokuja kutrend kwenye mitandao ya kijamii basi utrend kweli kweli. Wasikwamba mwenye dada akose shemeji, sasa hivi anazagamuliwa tu kama kawaida. Pole sana, pole sana Bilevo Ba. Sasa pole gani sasa jamani? Wasema mashallah Baba Levo, Mwenyezi Mungu akuzidishie riziki inshallah. Wasema kwamba nakukubali sana, huwa hulewi sifa, hujatunza zote, nakupenda sana Baba Levo. Ndio maana tumepishana, umevaa kanzu kumbe ni jambo zuri. Hongera sana Baba Levo. Nimeshangaa leo kukuona umevaa kanzu, kumbe ulikuwa unaenda kwa mwanamke, dadako anaenda kuolewa. Na Baba Levo ni Mkristo, lakini amehudhuria na dadake ameamua kusilimu, amefuata dini ya mume wake, amekuwa Muislamu. Baba Levo amesema kwamba sisi mambo ya dini hayatuhusu, Tunachoangalia ni dada ameolewa, mengine hayo hatutaki kujua. Unasema nimependa sana hii, safi sana Baba Levo. Anasema ungeongeza 10,000 ili aifike 400,000 bwana. Kuna watu wamehesabu bana, wamehesabu. Huyu hapa anasema kwamba angeongeza 10,000 ikafika 400,000, maana yake amehesabu akakuta amehesabu zile noti akawa anatoa Baba Levo ni kama 39 hivi. Wanasema umempeleka dadako kuzagamuliwa mbwa wewe. Wanasema kama naona chawa unachezea hela tu za bosi wako. Wanasema kwamba si ungemaliza tu hiyo hela yote. Babu harusi mbona kama babu mkubwa hivi? Au basi Baba Levo umepata shemeji mtu mzima. Ongela lakini ongela sana. Unasema kwamba unafurahia wakati mwenzio anakwenda kuchezea. Unasema umeona mzigo wa kubeti unaisha ukaamua kuishia njiani na kurudisha mfukoni. Mjomba naye anataka pesa. Unasema ila Baba Levo una upendo sana, sio mtu wa kujisifia, wa kujisikia. Safi sana, unaojua kuishi na watu vizuri. Mungu akubariki, uwe na moyo huo huo siku zote. Kwa sababu Baba Levo bwana, kila aina ya shughuli hauboeshi, uko vizuri sana. Kwa ndugu zako pia wanafurahia sana kuwa na wewe. Wanafurahia kwa sababu umewafurahisha, umewachekesha, wameenjoy kweli kweli. Unasema Baba Levo ba fundi majumba na kupenda mzee baba. Unaenda dadako anaenda kuzagamuliwa huko. Anasema kwani nani huyo jamani anaolewa? Wanasema kwamba leo watazagamua mpaka basi. Ungempeleka dadako kwenye mzagamuo. Wanasema kwamba ukaamua kuzirudisha hizo zingine pesa ili wasikuone wewe una pesa nyingi wakakuomba. Umeona kabisa unaishiwa hela za kwenda kubeti, ukaamua urudishe zingine. Wanasema kama mfanyie mpango shangazi basi hapo, kama humuoni mpuzi wewe, mpe pesa basi shangazi yako kidogo. Wanasema nasikia baada ya kumpa hizo hela baadaye ukaenda kumwomba nauli. Wanasema kwamba malizia 10 basi mzee baba. Wanasema kwamba mbona unaishia njiani mzee, toa hela zote wewe, wafurahishe ndugu zako, acha kuwa bahili mzee baba, toa pesa zote. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notifications. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi kusogezea update zote ambazo daily tunakusogezea. Usisahau kulike na comments ili kujipatia info nyingi zaidi. Tukutane baadaye tena kwa taarifa nyingi na nyingi na nyingi tena. Ciao, see you